Afya za waandishi wawili wa habari wa kituo cha Azam waliolazwa kwenye hospitali ya rufaa ya Seliani huko jijini Arusha zinaendelea kuimarika. Waandishi hao wa habari walinusurika katika ajali mbaya iliyotokea mkoani Singida mwanzoni mwa wiki, Bwana Mohamed Mainde na Atas Masawe, na kwa sasa wako chini ya uangalizi wa madaktari bingwa wakiwemo wa mifupa katika hospitali ya rufaa ya Seliani. Mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo Dr. Paul Kisanga amesema kadiri siku zinavyokwenda afya zao zinaendelea kuimarika.
Hao wa habari walionusurika kwenye ajali mbaya iliyotokea Singida mwanzoni mwa wiki hii ambao ni Bwana Mohamed Mainde na Atus Masawe, kwa sasa wako chini ya uangalizi wa madaktari bingwa wakiwemo mifupa katika hospitali ya rufaa ya Seliani iliyoko hapa mkoani Arusha. Akizungumzia hali za waandishi hao, mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo Dr. Paul Kisanga amesema kadiri siku zinavyokwenda afya zao zinaendelea kuimarika.
Wameamka vizuri na kwa mpaka sasa hivi hali zao zinaridhisha kiasi. Wanaendelea vizuri, wako stable. Walifanyiwa upasuaji jana kwenye baadhi ya mifupa yao waliokuwa imevunjika, na asubuhi wameamka, wako vizuri, wanaweza kuongea, wanatambua watu vizuri.
Aidha, Dr. Kisanga amesema pamoja na unafuu huo bado wanaendelea kuwa chini ya uangalizi maalum wa jopo la madaktari bingwa na wanaendelea kufuatilia hatua kwa hatua majeraha waliyoyapata hasa kwenye miguu, mikono na kichwani.
Ya, tunawasubiri wawe stable zaidi bado, kwa sababu bado kuna sehemu nyingine ya mkono ya kwenda kurekebisha. Kwa zile fracture walizokuwa nazo zote madaktari wetu wa mambo ya meno na operation za usoni hapo wanajaribu kufix zile taya ambazo mmoja hapo alikuwa ameumia.
Waandishi hao wa habari walipata ajali mkoani Singida mwanzoni mwa wiki hii. Kutoka Arusha, Asiraji Mvungi, ITV.